Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi hiki maalum sana ambacho kinazungumzia sayansi pamoja na Biblia. Baadhi ya wanasayansi wamekuwa wakiona Biblia kama kitu ambacho kimepitwa na wakati, lakini kuna kundi limeibuka hivi karibuni la wanasayansi ambao hata hawakuwa watu wa dini, hawakuwa Wakristo, wengine walikuwa hawaamini mambo ya dini kama tulivyozoea kuwaona watu wengine, na wamekuja kuibuka na hoja za kuthibitisha ya kwamba kile ambacho Biblia inasema ni sahihi kabisa, yaani wakiwapinga wenzao na wengine wakibadilisha mitazamo yao, kwa sababu hapo awali walikuwa wanaunga mkono kundi ambao linaonyesha kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa tu kwa ajili ya kuwafanya watu waishi kwa amani, lakini baadaye wamekuja kugundua kwamba Biblia ina vitu vizito na vya ajabu ambavyo sayansi inakuja kuthibitishwa ya kwamba yenyewe ilikuwa imekosea, lakini Biblia haijawahi kukosea hata siku moja. Na wakati mwingine tumekuwa tukitafsiri Biblia kwa mtazamo wetu tulio nao, kwa hivyo inatufanya tunapoteza ile maana ambayo hasa ilikusudiwa. Kwenye kipindi hiki tutakuwa tunajaribu kuangazia macho hasa ni kitu gani ambacho sayansi inasema na kile ambacho Biblia inasema. Biblia imebaki kuwa na msimamo wake pale pale, haijawahi kubadilika. Lakini sayansi leo atakwambia hivi, kesho anakuambia kitu kingine. Wakati mwingine nikiongea hivi mtu anaweza akadhani kwamba napinga sayansi. Sipingi sayansi, naikubali sayansi vizuri, na hata leo nitakupa maushahidi mengi ya kisayansi, lakini sayansi ninaikubali pale ambapo inaungana na Biblia. Pale ambapo inakwenda kinyume na maandiko ya Mungu, sayansi sio sahihi. Nimekuambia zamani kabisa watu walikuwa wanafundishwa kuhusu masuala ya anga, ya kwamba dunia hii ina sayari 9, na ikaanza kubadilika, wakaona kwamba ziko zaidi ya hizo, na sio 9 tu, lakini walianza kupungua. Mwanzoni walianza kusema idadi chini ya 9, lakini leo wanabadilika. Mara wanakuambia tumegundua Pluto sio sayari. Kuna mkanganyiko mkubwa katika masuala ya kisayansi, lakini Biblia iko wazi kabisa. Biblia inasema jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabika. Ndio maana leo wanakuambia 9, lakini baadaye wanakuambia tumegundua ni nyingi, ni nyingi mno. Kwa hiyo kati ya sayansi na Biblia, kipi kimeonekana kuwa na msimamo mzuri? Biblia ilithibitisha kabisa kwamba jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabika. Sayansi inakwambia tumehesabu. Sayansi inakwambia kuna galaxy nyingi sana ambazo ni mabilioni ya galaxy. Biblia iko wazi, haziwezi kuhesabika. Kwa hiyo kesho watakapokuwa na vyombo ambavyo vinaweza kuvumbua vitu vikubwa zaidi ya hivi, watatuambia tena tofauti. Hata hivyo, kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia sana mafundisho yangu, nimeendelea kusema hili ya kwamba sayansi ya leo ukilinganisha na ya zamani ya miaka ya BC huko, wakati ukiangalia katika nchi kama Mesopotamia walipokuwa na uwezo mkubwa wa sayansi, utagundua kwamba sayansi ya leo haina chochote ukilinganisha na ile ya zamani. Ile ya zamani ina nguvu zaidi. Lakini nisiongelee hayo, maana kwenye kipindi hiki ambacho tumekianzisha, kipindi kipya cha namna ya kuangalia sayansi na Biblia, tutagundua yote hayo na mambo ya kale. Lakini leo natamani kukuonyesha mafungu matatu ambayo yamewashangaza wanasayansi na kubadilisha misimamo yao kuhusu mwili wa mwanadamu. Dr. Bruce Lipton katika miaka ya 60 ni kati ya watu ambao waligundua kitu ambacho kwa leo kimetajwa sana, kinaitwa stem cell. Ni kitu ambacho kimetumika sana leo kwa ajili ya kurejesha seli zilizokufa. Nakupa mfano wa haraka haraka. Ukichunguza kwa haraka sana, kila siku tunapoteza seli au chembe katika miili yetu. Tunapoteza kila siku. Kwa mfano, tunapoteza seli ambazo zinatengeneza nywele zetu. Ina maana kwamba nywele ikidondoka ni seli tayari imeshakuisha hapo tayari. Kucha, ngozi ni vitu ambavyo kila wakati vinapotea, na vinapopotea ina maana inatakiwa kitengenezwe kitu kingine tena. Kwa hiyo tunapoteza mamilioni, mabilioni ya seli kila wakati. Nilikuwa naangalia tu haraka haraka huyu Dr. Bruce Lipton ambaye namtaja siku hii ya leo, ambaye ni mhadhiri, alikuwa ni mhadhiri wa madaktari, lakini pia mtafiti wa masuala ya kisayansi na vitu kama hivyo. Anakuja kukiri ya kwamba katika mfumo wa chakula pekee, mfumo wetu wa chakula pekee, tunapoteza mabilioni ya seli au ya chembe kila baada ya siku 3. Kwa kila baada ya siku 3 mfumo wetu wa chakula, wa usagaji wa chakula unabadilishwa chembe zake kila baada ya siku 3. Ina maana kwamba zile chembe za kwanza tayari zimeshakufa, na kama zimekufa zinawekwa chembe nyingine. Piga picha, hivi ndivyo inavyokuwa.
Na tunapoangalia pia katika ukuaji wa mtoto anapokuwa tumboni, mtoto ina maana ya kwamba ni chembe ambayo inagawanyika gawanyika, inajigawanya, inatengeneza viungo mbalimbali vya mtoto. Sasa tuiweke pembeni hiyo. Nataka tuje katika hoja ya msingi ambayo Dr. Bruce Lipton anavyoitaja inafanana kabisa na kile cha Biblia, kwa kuthibitisha kwamba Biblia iko sahihi kuliko hata wanasayansi. Nimeongea habari ya Dr. Bruce Lipton kwa vipindi vilivyopita kwa sababu ni kati ya wanasayansi ambao wamenivutia sana kuangalia mambo yao. Anasema hivi. Aliwahi kuchukua chembe ya mwanadamu akaiweka katika mabakuli ya kitafiti. Wanasayansi wanaweza wakaelewa zaidi nikizungumzia mabakuli ya kitafiti. Alipoweka mle ndani hizi chembe, akajaribu kuchukua aina fulani ya sumu au homoni, vichocheo vya mwili ambavyo tunaweza kuvitafsiri kama sumu, japo sio sumu moja kwa moja. Lakini akachukua mojawapo ambayo ni tumeizoea sana, ni homoni ambayo inakusababisha we ukimbie au uweze kupambana, vitu kama hivyo. Akaiweka mle ndani. Alivyoweka aliona chembe ikibadilika mfumo wake, yani ina maana kwamba inajibu mashambulizi ya kile ambacho kimeingia. Bakuli lingine akaliwekea sumu ya kawaida kama sumu ya vyakula, sumu ambayo tunapata kwenye vyakula vya viwandani, vitu kama hivyo. Chembe ilionekana ikiwa inakimbia. Lakini bakuli lingine akachukua virutubisho ambavyo vinafaa, virutubisho vizuri ambavyo tukila vinatupatia afya, akaweka kwenye ile bakuli lingine, akakuta ile chembe inafuata vile virutubisho. Narudia tena, bakuli la kwanza aliweka homoni ambayo inaitwa cortisol, ikaonekana chembe ile haikufurahia, iko katika mfumo wa kupambana pambana namna hii, na hata DNA yake ilikuwa inaangaliwa pia hivi, vinasaba vilikuwa vinajifungua kikamba chake cha mbele. Lakini bakuli la pili akaweka sumu. Sumu inatokana na vyakula vya viwandani. Mfano, ukichukua vyakula ambavyo vimetengenezwa kiwandani, vimewekwa vihifadhio, nitumie lugha hii, vihifadhio, viko vihifadhio vingi. Akajaribu kuvichukua vile akaweka mle ndani. Akajaribu kuchukua baadhi ya sumu ambazo zimetoka katika mazao, wakipiga dawa tunakula baadaye, kama ni ngano, ni mahindi, ni nyanya, ni vitu kama hivyo, unaweza ukaosha usimalize vile viuatilifu vyote. Akajaribu kuviweka pale, akaona chembe inavikimbia, kana kwamba chembe ina akili, japo amekuja kuthibitisha kwamba chembe zetu zina akili, zinatambua. Utaona katika somo la leo. Akachukua bakuli lingine tena akaweka virutubisho sahihi, vitamini sahihi ambazo zinatakiwa, mfano omega 3, vitamini C, vitamini B12, zinc, vitu kama hivyo. Akajaribu kuviweka pale, akakuta ile chembe inavikimbilia kwa furaha, kama vile inavikumbatia, inavihitaji. Umeona jinsi hali ilivyo tofauti sasa hapa. Twende sasa. Dr. Bruce Lipton siku nyingine tena katika masuala yake ya stem cells ambayo alikuwa anafanya tafiti miaka ya 60, ndio kati ya watu wa zamani sana kufanya masuala ya stem cells, akachukua stem cell yake, akajaribu kwanza, alichukua chembe ya mwanadamu akaiweka katika chombo maalum, akaitazama jinsi inavyojigawanya. Ndani ya wiki moja ilikuwa imejigawanya na kuzalisha chembe 50,000. Jinsi inavyojigawanya chembe 50,000. Kwa unapiga mahesabu kwa muda wa mwezi alikuwa amepata chembe ngapi, utapiga mahesabu wewe mwenyewe uone jinsi ilivyo. Sasa nini kimenivutia hapa katika hii? Hizi chembe ambazo zimejigawanya mara 50,000 katika bakuli moja zilikuwa zina vinasaba sawa. Sikiliza vizuri hapa. Yaani ukizigundua, ukizitazama vizuri, utajua kwamba zimetokana na chembe moja. Hii ndio imesaidia hata wakati mwingine hata watu wakiungua na ndege, watu wakiungua kwenye nyumba kama tukio lile la Morogoro na vitu kama hivyo, wanasayansi wanaweza kutambua kwa kutumia vinasaba ya kwamba huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, kwa sababu wametoka kwa mama mmoja baba mmoja. Kwa hiyo akichukua kinasaba cha huyu mtu aliyeungua majivu yake, akachukua kinasaba cha mtu mwingine ambaye anadai mimi na ndugu yangu ambaye aliungua hapo, akijaribu kuvichanganya vyote kwa pamoja, anaweza akagundua kwamba huyu ni wa familia ipi. Kwa hiyo unaweza ukatambua kabisa kwamba huyu ni ndugu wa fulani, ndugu wa fulani. Kitu gani kinasababisha uweze kuwagundua? Ni vile vinasaba vyao, kwa sababu wana asili moja. Yaani haiwezekani ya kwamba ndugu yangu mimi akaungua katika basi, akaungua katika matukio kama hayo, alafu kinasaba chake kisome kwamba yeye ni Mchaga. Hapana.
Kwa sababu ndugu ambao ni sisi tukienda kuangaliwa vinasaba vyetu na vya lile jivu vitaonekana kabisa kwamba hiki kinasaba ni cha watu hawa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ule mgawanyiko uliogawanyika, seli ya wazazi wetu iliyoingia ndani ikajigawanya ikatengeneza sisi. Naongea kwa jinsi ya kawaida kabisa, japo madaktari wanabiolojia wanaonisikiliza wanajua ni zaidi ya hiki ninachokisema. Najaribu kutafuta lugha ambayo itafanya mtu wa kawaida kabisa aweze kuelewa kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Sasa iko hivi sasa. Dr. Bruce Lipton akachukua tena zile chembe 50,000 akaziingiza katika vibakuli vyake, vibakuli vingine vitatu. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba akaingiza kitu ambacho tunakiita culture medium. Culture medium ni nini katika utafiti wa kimaabara? Culture medium ni kitu ambacho kinafanana na uasili wa kile kitu unachokipima au unachokitazama. Kwa mfano, unapochukua seli za panya, lazima uangalie culture medium ambayo inafanana na damu ya panya, inayofanana kabisa, ili uweze utafiti wako uweze kuzaa matunda ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo unapoweka seli au chembe za mwanadamu, lazima uchukue culture medium ambayo inafanana na damu ya mwanadamu kabisa, ili uweze kupata matokeo sahihi. Kwa hiyo akaziweka katika vibakuli tofauti, akachukua culture medium akaweka mle ndani katika yale mabakuli matatu ya zile chembe chembe zetu 50,000 50,000 50,000, ili aweze kuangalia ikoje. Kwa hiyo akaziweka katika mazingira tofauti. Nataka unisikilize vizuri hapa. Akaziweka katika mazingira tofauti kabisa. Alipokuja kuzitazama akagundua zimetengeneza kitu tofauti, ijapokuwa zote zina asili moja. Kwa nini? Nini kilibadilika? Wakati zipo asili ni ile ile, ni moja, na culture medium imewekwa vile vile. Kilichobadilisha ni mazingira ya chembe zilizopo. Chembe moja ikazalisha mifupa, chembe nyingine ikazalisha mfumo wa nywele, nyingine ikazalisha ngozi, kutokana na mazingira jinsi ilivyowekwa. Sikia sasa, ili wanasayansi wathibitishe kile ambacho Biblia inasema ya kwamba kipo sahihi kabisa, wao wanakuja kukiri baadaye, kama kina Dr. Bruce Lipton. Biblia imeweka hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 fungu la 22, kuna maneno haya, anasema moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Natumia Kiswahili cha kisasa ambacho watazamaji wangu wengi mmegundua kwamba nakipenda sana. Sikiliza maneno haya. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Sikia aliweka wazi kabisa. Ukiangalia Biblia nyingine, tafsiri nyingine zinasema moyo uliochangamka ni dawa, alafu moyo wenye huzuni hudhoofisha mifupa. Hapa ametumia neno mwili kwa ujumla. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwa nini kule atumie mifupa hapa atumie mwili? Ni sawa, wala usije ukaona kwamba kuna tofauti yoyote. Aliyetumia mifupa yuko sahihi kabisa, kwa sababu chembe chembe zinazaliwa katika bone marrow, ndani kabisa katika mifupa ndipo chembe chembe zinapotengenezewa, kule ndipo zinatengenezwa mle ndani. Kwa aliyetumia neno mifupa yuko sawa, kwa sababu ndiyo asili ya chembe chembe, na aliyetumia mwili yuko sawa, kwa sababu ukiona ngozi yangu hii ni chembe chembe imetengeneza, ni seli zimetengeneza. Ukiona nywele zangu ni seli zimetengeneza, na kila seli imepelekwa katika eneo lake. Tuangalie hiki ambacho Biblia inakisema kwamba ukiwa na wewe uliochangamka unakuwa ni dawa kwenye mwili wako. Ndipo ikaanza sayansi ikaanza kugundua ya kwamba kilichoko nje yetu, jinsi tunavyofikiria, jinsi tunavyowaza, mwili wetu unapokea amri kutoka katika mawazo yetu. Nairudia tena hii. Ni kama vile chembe chembe zetu ni jeshi ambalo linamsikiliza kamanda mmoja. Akisema mguu upande, wanajeshi wote watasema mguu upande. Akisema mguu sawa, wanajeshi wote watasema mguu sawa, wataweka mguu wao kuwa sawa. Akisema lala chini, wote watalala chini. Kwa hiyo ubongo wako au mawazo yako, nitumie neno mawazo zaidi kuliko kutumia neno ubongo, mawazo yako au akili zako zinatoa amri kwa chembe chembe, na chembe chembe zitafanya kile ambacho kimesemwa na mawazo yako. Linganisha Biblia inachokisema na utafiti wa Dr. Bruce ya kwamba mazingira ndiyo yanayobadilisha mfumo. Dr. Bruce anakataa, anasema si kweli ya kwamba ikiwa familia ina saratani basi wote watarithi saratani. Anasema urithi au kupata saratani katika familia hii inategemea na mtazamo wa watu wa familia. Sikiliza, Biblia inasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa. Hata mimi mwenyewe ilinishangaza sana, nikasema mimi nilikuwa ninaamini kabisa zamani ya kwamba kama watu wana kisukari kwenye familia yao basi wote watarithi familia. Nilikuwa ninaamini ya kwamba watu wakiwa na saratani katika familia yao wote watarithi saratani katika hii familia. Ndivyo nilivyokuwa naamini. Bruce anasema hata yeye kwa wanafunzi wake wa udaktari alikuwa anafundisha hivyo hivyo. Lakini alipoanza kufanya utafiti yeye mwenyewe akaja kugundua kwamba alikuwa anafundisha kitu ambacho sicho. Sasa unaweza ukauliza, mchungaji, inakuwaje mtu unakuwa na saratani ndani alafu niambie kwamba eti chembe chembe zangu zitapambana na saratani kutokana na mazingira zilizopo, kutokana na mtazamo wangu wa akili, sawa na Biblia inaposema kwamba moyo ukichangamka unakuwa ni dawa. Iko hivi, seli haziwezi kutambua mazingira yaliyoko nje, ila unavyoyaona na unavyoyatafsiri kupitia mfumo wako wa neva, tafsiri ile inapelekwa moja kwa moja katika mfumo wako wa mwili. Narudia tena, seli haziwezi kujua mazingira, lakini akili yako inavyotafsiri mazingira yaliyoko nje kwa kupitia mfumo wake wa kwako wa neva ndio ambao unapeleka taarifa. Seli zitafuata kile kitu ambacho zimeambiwa zifanye. Madaktari mnaonitazama, mnajua kuna kitu ambacho kinaitwa placebo effect, ambapo mgonjwa anapewa Panado iliyochorwa mstari bila kuandikwa maneno, na mgonjwa anathibitishiwa kabisa ya kwamba hii dawa aliyopewa itamponya, ili hali hajui kwamba ni Panado. Na mgonjwa anaondoka akiwa anaamini kabisa ya kwamba hii Panado itamponya, hii dawa itamponya, ambayo haijui jina lake, na anapewa jina lingine kabisa ambalo dokta akimwambia ni Panado mgonjwa hawezi kukubali, maana anasema Panado ni dawa ya maumivu tu, lakini anapewa jina lingine kabisa, anaambiwa nimekupatia kidonge kutoka Ujerumani ambacho huenda kinaitwa labda Bovich, na mgonjwa hajui Bovich ni kitu gani, lakini kwa sababu anaamini ni kidonge kutoka Ujerumani ambacho kina uwezo mkubwa, mgonjwa anapona si kwa sababu ya dawa, lakini kwa sababu ya placebo effect. Hiki ni kitu ambacho hata wanasayansi hawezi kusimulia kwamba kinatokea tokeaje katika mwili wa mtu, kibaki kuwa fumbo la kimungu. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba moyo uliochangamka ni dawa, ina maana mazingira yaliyoko nje ya kwako yanaweza kutengeneza kitu ndani. Kwa hiyo baba yako alikufa kwa pressure. Daktari akamwambia kwamba katika familia yenu mna pressure. Ukaamini kwamba kweli nyinyi mna pressure. Ukajenga katika ubongo wako ya kwamba katika familia yetu sisi tuna pressure. Seli zako zitatengeneza mazingira ya pressure. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ambacho umekijenga. Zinaanza kujituni kutokana, zimeambiwa mguu upande, kwa hiyo zinatii kwa jinsi akili yako ilivyo. Zimeambiwa mguu sawa, zinatii, zinatengeneza hayo mazingira. Kumbuka nimekuambia hizi chembe ni kana kwamba ni askari wanaopewa amri. Turudi tena pale pale. Biblia inasema moyo mchangamfu ni dawa. Alafu anasema bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Hapa haongelei tu huzuni, anaongelea mtazamo. Ndio maana Biblia mara nyingi sana inaongea habari ya kubadilisha mtazamo, kubadilisha mtazamo, kubadilisha mtazamo. Sisi tuliompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mitazamo yetu inabadilishwa kwa kuungana na Kristo. Tunaamini katika nguvu ya Kristo inayobadilisha aliyoiweka ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kila mwanadamu amepewa hii, lakini sisi ambao tunamjua Mungu tuna ya ziada zaidi ya hapo. Sasa basi, unavyotafsiri mazingira ya nje itachangia sana jinsi mwili wako utakavyo react. Sikia, bongo wako, mwili wako, mtazamo wako unajenga kitu. Una habari kwamba akili yako haiwezi kutofautisha kati ya kitu cha kufikirika na kitu halisi. Naiweka vizuri hii. Hapo ulipo mtazamaji, tulia kidogo, nitazame. Kumbuka chakula ambacho uliwahi kula, chakula ambacho ulikuwa unakichukia sana, ambacho ukila unajisikia vibaya. Kikumbuke sasa hivi, tengeneza picha yake akilini ya chakula ambacho unakichukia kinakukera. Umejisikiaje? Umejisikia vibaya, umejisikia kutapika. Kwani chakula hicho kipo? Hakipo. Mwili wako umechukulia kana kwamba kipo, maana haujui kwamba unafikiria tu. Hebu fikiria juu ya dawa ambayo inakuudhi sana ukipewa, huipendi hiyo dawa. Ifikirie sasa hivi, fikiria vizuri dawa. Mfano, mimi nilipokuwa na malaria niliwahi kupewa dawa inaitwa Amodiaquine. Mpaka leo naichukia. Mpaka leo nikiona cover la Amodiaquine nasikia vibaya. Hata hivi ninavyoongea na wewe nasikia kutapika kwa sababu ya Amodiaquine, lakini haipo hapa.
Ina maana kwamba mwili wangu umeambiwa ujibu, ureact kana kwamba amodiaquine ipo kwa sababu ya mawazo yangu. Sikiliza, unaweza ukawa kwenye mazingira mazuri kabisa, lakini akili yako kama haina furaha, mwili wako unatafsiri mazingira ni mabaya wakati ni mazuri. Ndio sababu uzuri au utajiri haupimwi na mali. Kuna mtu analalia ngozi lakini amefurahia ngozi yake ya ng'ombe pale anapolala, yuko na raha kabisa, ana mwili mzuri kuliko mtu mwenye godoro lenye spring. Kwa sababu mwenye godoro la spring hana furaha, hafurahii kile alicho nacho, ana mawazo mengi, ana biashara zake haziendi, kila wakati anawaza zitaongezekaje, hana furaha. Kwa mwili wake kila wakati unazalisha sumu. Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3. Wafilipi sura ya 3 fungu la kwanza. Nimeshangaa sana Paulo anaikazania hii kwa kuirudia mara kwa mara. Wafilipi sura ile ya 3, angalia fungu la kwanza, anasema hatimaye ndugu zangu, furahini katika kuungana na Bwana. Sichoki kurudia yale niliyokwisha andika pale awali, maana yatawaongezeni usalama. Haya ndiyo maneno anayosema Paulo. Anasema furahini katika kuungana na Bwana. Sisi ambao tumemjua Bwana, cha kwanza kabisa tunajua kwamba maisha yetu yamefichwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haijalishi unapitia kitu gani sasa, acha kujipa msongo, maana kwa kujipa msongo unajiongezea matatizo, kwa kuwa chembe chembe zako zinaanza kupambana zikizalisha kitu ambacho ni hatari katika maisha yako. Angalia mtu mwenye msongo mkali sana, hata uso wake unaonyesha tu. Angalia mtu mwenye msongo mkali sana, anapata magonjwa. Angalia mtu ambaye ana msongo mkali, anaona karibia kila mtu anamchukia. Angalia mtu ambaye ana msongo mkali sana, mtazamo wake unabadilika, hata akiona watu wananong'ona anafikiri wanamsema yeye. Anaanza kupata illusion, anaanza kuona vitu ambavyo havipo kabisa kwa sababu ya msongo. Anaanza kuona hata wachawi ambao hata hawapo kwa sababu ya mtazamo. Akili tayari inaanza, mwili unaanza kutengeneza, akili inatengeneza vitu ambavyo havipo kabisa. Kitabu cha Filipi 4:4 anasema, basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena furahini. Unaona Paulo anarudia mara kwa mara. Kumbe ukiwa na furaha unatengeneza dawa katika mwili wako. Kumbe ukiwa na furaha chembe chembe zako zinatengeneza mazingira ya furaha. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kumbe unaondoa sumu mwilini. Sikiliza nikwambie, anza kufurahi katika kuungana na Bwana ukijua yafuatayo. Kabla hujazaliwa Mungu alikuwa anajua kwamba ungezaliwa, na ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekutengeneza. Kabla hujatokea hapa duniani tayari ulikuwa kwenye mawazo ya Mungu miaka mingi iliyopita. Hakuna kitu ambacho kinampata Mungu kwa bahati. Hapana, kila kitu kimepangiliwa. Kuzaliwa kwako kulipangiliwa. Una habari katika chembe, katika mbegu ambazo zilitengeneza yai ambazo zilikutengeneza wewe. Wewe ni kati ya mbegu milioni nyingi ambazo zilishindwa kuingia, lakini ya kwako ikapenya. Kwa hiyo tayari wewe ni mshindi hata kabla hujaja hapa hatujakuona. Maana ndio uliyeshinda ukaingia katika yai la mama yako ukazaliwa wewe. Kwa nini ukubali mazingira ya nje ya kutangazia kwamba wewe umeshindwa, wewe hufai, wewe hutafanikiwa, na watu wanakuambia hivyo na unaanza kuamini tumetokea familia ambayo haiwezi kufanikiwa? Unapoendelea kuendekeza hayo mawazo, chembe chembe zako zinayakubali, zinatengeneza mazingira ya wewe kufeli katika maisha. Ndio maana magonjwa hayaishi nyumbani kwako. Ndio maana kila wakati likipona hili naibuka hili, maana umeamini hayo mawazo na yakatengeneza mfumo katika mwili wako, na hivyo pesa unayoipata unaitumia hospitali. Huwezi kuitunza kwa sababu huna furaha. Umeshatengeneza tayari mazingira ya matatizo katika maisha yako. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Unajua kuna wakati mwingine hata hutakiwi kunywa dawa wewe, haitakiwi unywe dawa kabisa. Kuna wakati natakiwa tu utoke uende kwenye mazingira mengine tofauti, uende porini, uende sehemu ambayo imetulia, uanze kushangilia, uanze kufurahia huko. Anza kufurahia vitu ambavyo Mungu amekupatia badala ya kuhesabu matatizo ulio nayo. Anza, weka listi ya vitu vizuri Mungu alivyokupatia. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, sijaona kitu kizuri katika maisha yangu. Vipo, lakini ni kwa sababu wewe hujaamua kuvichunguza.
Sikiliza, ukiangalia katika ua rozi ni ua zuri, lakini ukimpatia mtu ua rozi, kila mmoja atalitafsiri ua rozi kutokana na tafsiri yake. Mwingine atakwambia wow, hili ni ua rozi, linanukia, ni zuri. Lakini kuna mwingine ua rozi hilo hilo ukimpatia anakuambia lina miba, linanichoma mikono. Mtazamo, anza kubadilika. Ukihitaji ulale usingizi mzuri pale chumbani kwako, acha kukosoa shuka, acha kukosoa kitanda kwamba hiki ni cha kamba. Anza kukifurahia. Sema asante Mungu kwa kitanda kizuri hiki, asante kwa chumba hiki. Kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, chumba cha ukuta wa tope nitakifurahiaje? Mtazamo wako. Unajua wanaolala na AC wanapata madhara kwa sababu ya AC, wanatumia zile gesi. Wewe uko katika nyumba iliyoezekwa kwa majani, hutumii AC, unaendelea kushangilia katika ile nyumba yako. Anza kuitambua kwamba ni nzuri. Anza kutambua kwamba Bwana amekupatia kitu kizuri. Badilisha mtazamo wako na chembechembe zako zitabadilika. Ukijiita mgonjwa zitatengeneza mazingira ya ugonjwa. Ukijiita mwenye afya zitatengeneza mazingira ya mwenye afya. Biblia inasema mdhaifu na aseme nina nguvu. Haisemi mdhaifu na awe na nguvu. Mtazamo wako ukiubadilisha tu, mfumo wako wa mwili utabadilika, na mfumo wa mwili ukibadilika utapata amani na furaha, na utapata amani, utapata uponyaji. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Furahini katika kuungana na Bwana. Ukijua maisha yako yamefichwa katika Kristo Yesu, yeye ndiye ataangalia kila kitu katika maisha yako. Yesu anasema msijisumbue mle nini mnywe nini. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Baraka tumeahidiwa pale tu tutakapotambua ya kwamba kwa njia ya Yesu Kristo tumekamilishiwa kila kitu. Ada yako ipo, chakula chako kipo. Tulia. Ukituliza ubongo kwa njia ya Roho Mtakatifu, utaelekezwa namna ya kufanya kazi kwa usahihi ili uzalishe. Ukiwa na msongo huwezi kuzalisha vizuri. Kwa nini? Umetengeneza magonjwa. Hata kile unachokipata kinaishia hospitalini. Kuna watu hawajui hospitali kwa miaka mingi sana. Si kana kwamba wanaishi mazingira tofauti na ya kwetu, lakini mtazamo wao ni tofauti kuhusu maisha. Wana furaha, wanafurahia kidogo wanachokipata. Akipata kilo moja leo ya mchele, anaifurahia na kuishangilia, anamshukuru Mungu. Mwili unaanza kutengeneza mazingira ya dawa ya kuponya badala ya msongo ambao unaongeza magonjwa. Bwana akubariki unapoanza kubadili mtazamo. Kumbuka, moyo uliochangamka ni dawa, lakini moyo wenye huzuni hudhoofisha mifupa au huleta udhaifu wa mwili. Bwana akubariki unapobadilisha mtazamo. Hebu tuombe kwa ajili ya wale wote ambao wana misongo, wale ambao tayari miili yao imeathiriwa kwa sababu ya matatizo walio nayo, waanze kubadilisha mtazamo. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji ambaye leo ameona kile ambacho wanasayansi wamekiri ya kwamba Biblia iko sahihi. Msaidie na yeye abadilishe mtazamo, atambue ya kwamba ndani yako wewe kuna furaha na amani. Msongo ukaondoke, furaha ikajae, amani ikajae, na akapokea uponyaji wa magonjwa yote kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.